Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah leo Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena katika darsi zetu, na insha Allah darsi yetu ya leo au maudhui yetu ya leo ni madhara ya ulimi. Qala Habibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na akaiamini siku ya mwisho, basi aseme yaliyokuwa ya kheri au anyamaze kama hana la kusema. Ndugu zangu katika imani, ulimi ni kipande kidogo cha nyama katika mwili wa binadamu, lakini madhara yake ni makubwa sana ikiwa utautumia vibaya. Ulimi una uwezo wa kujenga na ulimi una uwezo wa kubomoa. Ulimi una uwezo wa kukuingiza peponi, ulimi vile vile una uwezo wa kukuingiza motoni. Ulimi huu huu una uwezo wa kukutoa katika Uislamu na ulimi huu huu unaweza ukakuingiza au ukakuingiza katika maangamizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, itafika zama muumini ataamka asubuhi ni Muislamu, lakini ikifika jioni ameshakuwa kafiri kwa sababu tu ya ulimi wake, yani kauli zake mwenyewe zinaweza kumtoa katika Uislamu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, suila nabii sallallahu alaihi wasallam, man najatu, ni upi uokovu? Faqala, Mtume akasema, amsika alaika lisanaka. Mtume akasema uzuie ulimi wako, yani ukiuzuia ulimi wako basi utaokoka. Waliyasaka beituka, na ikutoshe nyumba yako. Wabki ala khatiatika, na uyalilie madhambi yako, yani ulie juu ya makosa yako. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema alizompa mwanadamu au alizompa mja wake, basi ametupa neema ya ulimi. Miongoni mwa kazi ya ulimi ni dhikri. Ni dhikri, yani kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuutumia vizuri ulimi wako kwa kuongea maneno mazuri ambayo yatawapa watu faida na mambo mengi ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo huu ulimi ndio tunautumia kwa kusema uongo. Ulimi huu leo tunatumia kwa kusengenya. Ulimi huu leo tunautumia kwa kugombanisha. Ulimi huu leo tunautumia kwa maneno machafu, kuambizana maneno yaliyokuwa hayana maana. Katika Surati Al-Hujurati aya 12, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na wingi wa dhana, inna ba'dha dhanna ithmu, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, wala msipelelezane au msipeleleze habari za watu. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dhan, wala baadhi yenu wasiwasengenye baadhi nyingine. Aya ikiendelea ikasema, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya nduguye aliyekufa? Fakarihtumuhu, la, haipendezi wala haiwezekani hilo. Basi Mwenyezi Mungu akasema, wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu. Ndugu yangu katika imani, tazama ubaya wa kitendo hiki cha kusengenya mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akakifananisha na kula nyama ya mwenzio ambaye ameshakufa. Nyama ya ndugu yako ambaye ameshakufa ni kitendo ambacho kimeharamishwa, ni haramu, na katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa vile vile inayochumwa na ulimi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha wazi ubaya wa jambo hili na akawafafanulia watu ili wajue hali gani mtu huenda akachuma dhambi ya ulimi. Akasema Mtume, atadruna malghiba, je, mnajua ghiba?
Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Mwenyezi Mungu na mtume ndio anajua. Akasema dhikru akhaka bima yakrahu, ni kumsema ndugu yako kwa yale anayoyachukia. Qila, pakaulizwa pakasemwa, afaraaita in kana, je, unaonaje ikiwa fi akhihi ma aqulu, kwa ndugu yangu yale ninayosema ni kweli anayo. Qala, mtume akasema in kana fihi ma taqulu, ikiwa kweli anayo unayoyasema, fakad igtabtuhu, basi ndiyo hapo utakuwa umemsema. Wa in lam yakun fihi, na kama hana lile ulomsema, hana ndugu yako, fakad bahatahu, utakuwa umemzulia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hata kama kweli Muislamu mwenzako ana sifa fulani ambazo si nzuri, basi wewe hutakiwi umfedheheshe, bali unatakiwa umstiri na umwelimishe kwa maneno mazuri. Katika hadithi iliyopokelewa na Tirmidhi na Abi Daud, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wailun lilladhina yuhadithu bihadithin, ole wake mwenye kuhadithia jambo, liyudhihika bihi alqaumi, ili kuwachekesha watu tu, fayukadhibu, hali ya kuwa yeye anasema uongo. Wailun lahu, wailun lahu, ole wake mtu huyo, ole wake mtu huyo, yani adhabu kali ataipata. Ndugu zangu katika imani, ulimi una uwezo wa kuyayusha amali za mtu kama vile maji yanavyoyayusha barafu. Unaweza kuwa unafanya amali zako vizuri, lakini ulimi wako wewe mwenyewe ndio ikawa sababu ya kukuharibia amali zako. Akasema mwanadamu anapoamka asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu anapoamka asubuhi, viungo vyake vyote vinauita ulimi kwa kusema ittaqillaha fina, ewe ulimi mche Mola, mche Mola juu yetu. Fa innaka fa in istaqamta istaqamna, kwa hakika kwani ukinyooka wewe ulimi basi nasi tutanyooka. Wa in wajajta, na ukikaa upande wewe ulimi, wajajna, na sisi tutakaa upande. Huenda mtu akasifika mbali kwa maneno yake mazuri yenye heshima, na watu wakampa heshima kubwa na kumpenda. Na vile vile huenda mtu akasifika mbali na ulimi wake alivyokuwa mchafu na maneno mabaya, mpaka watu wakamkimbia na kumwepuka kwa maneno yake machafu na kumchukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ole wake mtu kama huyo, tena ole wake. Vile vile katika hadithi iliyopokelewa na Tirmidhi na Ibn Majah na Ahmad, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Muadh bin Jabal qala kuntu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam fi safari, sema alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari. Fa asbahtu yawman, nikaamka asubuhi, qariban minhu, kariban, alikuwa karibu na Mtume, karibu naye. Wa nahnu nasiru, tukawa tunakwenda. Fakultu ya Rasulallah, akasema kumwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni biamalin yudkhiluni aljanna, nipe habari kwa matendo ambayo yatanisababishia mimi niingie peponi, wayubaiduni minan nar, ni yataniweka mbali na moto. Qala, Mtume akasema laqad sa'alta adhiman, hakika umeniuliza swala zito. Wa innahu la yasirun, lakini na lenyewe pia ni jepesi. Ala man yassarahu Allahu alayhi, kwa yule aliyerahisisha aliyewepesisha Mwenyezi Mungu juu yake. Asema lanabudu llaha la tushiriku bihi shay'an, kwanza muabudu Mwenyezi Mungu wala usimshirikishe na kitu chochote. Watuqimu swala, na usimamishe swala. Watuti zaka, na utoe zaka. Watasumu Ramadhana, na ufunge mwezi wa Ramadhani. Watahajjul baita, na uende ukahiji katika nyumba tukufu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ala ukhbiruka birasi al-amri, je, nikwambie jambo kubwa kuliko yote? Wa umudihi wa dhuruwati sinamihi. Akamwambia aljihadu, ni jihadi, yani kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Thumma qala, ikisha Mtume akasema ala ukhbiruka biamali kadhalika kullihi, je, nikwambie kitakachotawala yote haya?
Qultu bala, sema ya Rasulullah. Fa akhadha bilisanihi, Mtume akaukamata ulimi wake akasema, takufu alaika hadha, jiepushe na huu ulimi, kwa sababu ulimi ndio kila kitu. Qultu ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, kwani sisi tutahesabiwa kwa kila ambalo tutakuwa tunalisema. Mtume akasema, thaqilatka ummuka ya Muadh, yani kama vile ole wako ewe Muadh. Wa hal yukibu nnasi, kwani hawatomiminiwa watu ala wujuhihim, katika nyuso zao, finnari, katika moto, illa haswaidu alsinatihim, isipokuwa kwa madhambi ya ndimi zao. Meona hapa kwamba mambo yote utakayoyafanya, lakini litakalo haribu habari zote au amali zote ni madhambi ya ulimi. Firauni laanatullahi alayhi aliponzwa na ulimi wake, na ndiyo sababu ya kupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Nabii Musa akampe maneno mazuri ambayo yatamtakasa na kumuongoza kwa Mola wake, na akamuonesha ishara za kila aina, ishara mbalimbali. Lakini nini alichokifanya Firauni? Tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika surati Naziati aya 21 mpaka 25. Fakadhaba wa aswa, basi alikadhibisha na akaasi. Thumma adbara yas'a, ikisha akarudi nyuma akaanza kufanya jitihada za upinzani. Fahashara fanada, basi akawakusanya watu na akanadi. Faqala, Firauni akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu wa juu. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal ula. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtesa kwa dhambi za akhira, yani ya kwanza na yani dhambi ya kwanza ya duniani ile ya kuzamishwa baharini, na dhambi ya pili siku ya Kiyama ya kuchomwa katika moto wa Jahannam. Firauni ulimi wake ndio uliomponza. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema katika mapokezi ya Imam Bukhari, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na akaiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, kama hana la kusema aseme maneno ya kheri, aseme maneno mazuri au anyamaze kama hana la kusema. Kumbuka kuwa neno unapolitamka tu basi kuna malaika tayari wanaliandika katika daftari lako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Kaf aya 18, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, na hatoi mtu kauli yoyote isipokuwa karibu naye yuko mpokeaji tayari kwa ajili ya kuandika. Basi ndugu yangu katika imani, jihadhari, jihadhari sana, usije ukajaza daftari lako kwa mabaya ambayo ulikuwa ukiyachuma mwenyewe kutokana na ulimi wako. Kwani masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ayul islam afdal, upi Uislamu uliokuwa bora? Qala, Mtume akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule Muislamu anayewapa salama Waislamu wenziwe kutokana na ulimi wake na mikono yake. Yani kuhifadhi ulimi wake asiwaseme wenzake wala kuwatukana wala kuwaambia maneno yaliyokuwa sio, na mikono yake kutowapiga wenzake au kutowadhuru. Kwa hivyo neema mbili hizo tunatakiwa tuzitumie katika mambo ya kheri, basi huenda ikawa ndiyo sababu ya kuipata pepo au ndiyo sababu ya kuupata moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tumwangalie na Ibilisi naye. Ibilisi naye nini kilichomwangamiza na ikampelekea pia kupata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni ulimi. Pale alipopewa amri na Mola wake amsujudie Adam, akakataa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari hizi katika surati Isra aya ya 61 mpaka 63. Akasema, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, na tulipoambia malaika wamsujudie Adam, fasajadu illa iblisa, wakasujudu isipokuwa Iblisi. Qala aasjudu lima khalaqtu tina, Ibilisi akasema, je, nimsujudie yule ambaye umemuumba na udongo? Subhanallah. Qala araaitaka hadha alladhi karramtu alayya, yani huyu umempa heshima kuliko mimi. Ulimi huu wa Ibilisi unafanya kazi, anamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Ibilisi akasema, la in akhartani ila yaumi alqiyama, ukiniakhirisha mimi mpaka siku ya Kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, basi bila shaka nitakiangamiza kizazi chake chote huyu Adam isipokuwa wale wachache tu. Naona Ibilisi, tukija huku kwa Firauni, tukirudi nyuma, aliangamizwa na ulimi wake. Ibilisi naye aliangamizwa na ulimi wake. Hakuna kitu kibaya ambacho utakitumia vibaya kama ulimi. Kama tulivyosema mwanzo kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana katika mwili wa binadamu, lakini madhara yake ni makubwa sana kama utakosa kuutumia vizuri. Ndugu zangu katika imani, tuchungeni ndimi zetu. Kabla mtu hujasema jambo, lifikirie kwanza, lifikirie mara mbili mbili, kwa sababu neno unapolitoa likishatoka basi sio rahisi kulirudisha tena katika mdomo wako. Na kuombeni na nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuzitumia ndimi zetu katika mambo ya khairati, ili tusije tukapata madhara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza. Insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikisha, tutaendelea tena sehemu ya pili ya madhara ya ulimi ili tupate kupata faida zaidi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.